Karibu mtazamaji wa MCL Digital katika matukio yaliyojiri leo Alhamisi ya Disemba 15 mwaka 2017. Kukuletea matukio haya, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Spika wa Bunge Job Ndugai amesema atakwenda kumuona mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wa Chadema ambaye amelazwa mjini Nairobi baada ya sikukuu za Krismasi kupita. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma leo, Ndugai amesema kuwa kwa hadhi yake kama spika lazima kuwe na utaratibu wa yeye kwenda nchini humo na si kama ilivyo kwa wabunge wengine. Ameongeza kuwa Lissu alipelekwa nchini Kenya kwa matibabu kipindi ambacho kulikuwa na vuguvugu kubwa la uchaguzi na sintofahamu nyingi.
Mimi wabunge wanaweza kwenda Kenya na kutoka wanavyoweza, mradi wana passport. Mimi kama spika siwezi kwenda na kutoka ninavyotaka. Ninapoenda kule lazima pawe na taarifa rasmi za kiserikali, za kibunge, na ninapokelewa hivyo rasmi. Na ninapopelekwa huko hospitali au wapi, napelekwa kwa utaratibu huo. Ndio utaratibu wa nchi kwa nchi. Haiwezekani wao wana mechi kama zile alafu spika anaonekana na nazunguka zunguka Nairobi. Wanaweza kusema ajenda aliyokuja nayo huyu sio hii. Katika pande hizi mbili huyu Watanzania wamemtuma huyu ana ajenda nyingine. Kwa
Lissu alishambuliwa kwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajafahamika Septemba 7 mwaka huu na kupelekwa nchini Kenya kwa matibabu zaidi. Baadhi ya wanasiasa na viongozi wa serikali akiwemo makamu wa rais Samia Suluhu wameshafika hospitali ya Nairobi kumjulia hali Lissu anaendelea na matibabu. Makamu wa Rais Samia Suluhu leo amehamia rasmi makao makuu ya nchi ikiwa ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya tano kuhamia Dodoma. Samia amehamia katika makazi yake yaliyopo eneo la Kilimani na kuwataka wananchi wa mkoa huo kuonyesha ushirikiano katika kufanya kazi ili kulisukuma gurudumu la maendeleo. Ameongeza kuwa kauli mbiu yake kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma ni kufanya mji huo kuwa kijani, hivyo Desemba 21 ataendeleza mpango wake wa kupanda miti.
Lakini kwa mahususi wake nimshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amenirahisishia uhamiaji wangu Dodoma na miongozo yote aliyonipa kiasi kwamba leo nasema nimehamia hapa Dodoma. Nashukuru sana. Ndugu zangu, nimekuweko Dodoma siku 11 zilizopita kwa kazi mbalimbali, vikao vya chama na mengine yote ambayo tulikuwa tunafanya katika siku hizo. Mwanzo nilipanga kwamba nakuja Dodoma, nitarudi Dar, halafu nije rasmi kuhamia. Lakini nimekamatwa nikiwa hapa Dodoma. Kwa hiyo leo nimehamia rasmi katika makazi ambayo nimepangiwa kukaa.
Mbunge wa viti maalum wa Chadema Upendo Peneza amesema hana sababu ya kuhama chama hicho kikuu cha upinzani nchini, huku akishangazwa na watu walioeneza taarifa kuwa alikuwa na mpango wa kuhama. Akiongea na waandishi wa habari leo Disemba 15, Peneza anasema kuhama chama kunasababisha hasara kwa taifa kwa kuingia katika uchaguzi wa marudio, huku akipendekeza uchunguzi ufanyike kwa waliohama ili kubaini ukweli wa sababu wanazozitoa.
Ni kitu ambacho kimesambaa. Na cha zaidi ni kwamba nahusianishwa na kutaka kuhama chama changu. Sasa mimi habari niliyowaletea ni kwamba sifurahishwi utoke CCM uje Chadema. Kama ni wa viti maalum akifanya hivyo, tunaweza tukaelewa hakuna gharama itakayoingia. Lakini wabunge wa majimbo, na kibaya zaidi ni kwamba hawa watu baadaye inawezekana wakapewa fursa za kwenda kugombea majimbo yale yale. Hasa unachokikimbia ni nini? Ulikuwa mbunge kwa jimbo hilo hilo, ukirudi kwa chama kingine unabadilika sura. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu, wananchi kwa ujumla wao, kama hawa viongozi na hii hamahama inayoendelea watarudi kwa migongo ya vyama vingine, ninawaomba Watanzania wasiwachague, kwa sababu gharama inayotumika kwenda kwenye huo uchaguzi ni gharama ambayo ingekuletea hospitali, ni gharama ambayo ingenunua sanitary pads watoto wetu shuleni wasichana wakasoma vizuri, ni gharama ambayo ingeweza kuboresha maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Lakini taifa leo ni kama vile tuko 2020, ni kama vile ni mwaka wa uchaguzi, tunabadilisha focus.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la wanasiasa wa upinzani kuhama na kujiunga na CCM wakitoa sababu za kuridhishwa na utendaji kazi wa serikali kuhusu masuala ya maendeleo na vita dhidi ya ufisadi.
Hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Usikose kununua magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho ili kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi. Pia tovuti na magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukujulisha mambo yanayotokea ndani na nje ya nchi muda wote. Usisahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii ili kupata taarifa mara tu zitakapotumwa ndani ya channel yetu ya MCL Digital. Asante sana.